Leo ni siku ya kuadhimisha mtoto Afrika ambapo imefanyika hapa maeneo ya sayansi katika chuo cha ustawi, na miongoni mwa wasanii ambao wameperform au wanaperform ni Chino Wanaman, my brother Chino.
Yes my brother.
Inakuwaje?
Safi kabisa.
Tuko vizuri?
Tuko vizuri kabisa.
Ukisikia siku ya mtoto Afrika wewe unaelewa nini?
Naelewa vitu vingi. Unajua watoto ni taifa la kesho, au sio bwana? Lakini watoto ni malaika, au sio bwana? So kwa siku yao muhimu kama hii ni vizuri serikali imeweza kutambua na imeweza kuthamini thamani ya mtoto, lakini pia na baraka za watoto kwa kuandaa kitu kikubwa kama hichi.
Nice. Hapa kuna wanafunzi wengi na wengi pia ni mashabiki zako, wanaimba sana nyimbo zako. Wanakukumbusha momenti gani shule katika kipindi unasoma?
Momenti nyingi tu. Kama mimi nilikuwa ndo naongoza kwa kujibu maswali darasani hasa ya Kiingereza.
Chino.
Kwa hiyo nakumbuka vitu vingi sana, mambo yale ya conclusion, civics, the study of responsibility of the citizen. So unajua mambo ya first aid kit, unajua mambo ya first aid sofa. Unajua vitu ni vingi.
Na wewe ulikuwa unafanya vizuri sana somo gani?
Nilikuwa nafanya vizuri sana hisabati. Mimi mbaya sana kwa mahesabu ya mipangilio ya mahesabu. Niko very disturbed.
Na ambazo ulikuwa unawaonea sana wenzako ni zipi?
Kirumi. Kirumi mambo ya solution sio nini nini. Yeah.
Watu wakiona mtu dansa kama hivyo wanaamini alivyokuwa mdogo alikuwa mtundu sana. Wewe shuleni ulikuwa una doji doji kutoroka nini?
Kiukweli watu wala wakosei. Nilikuwa na doji sana na nilikuwa napiga sana chimbo kwa watu wanangu ambao wanajua kuanzia Kimanga, Jongo, Ifakara huko, sio bwana, Ugomboro wanajua Chino is the master of the Idi Amin Dada. Unajua mimi nilikuwa najua jinsi ya kujificha maeneo, ukinitafuta unipati mzee wangu. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu niliweza kufanikiwa kufaulu la saba pamoja na utundu wangu pamoja na kupiga sana chimbo. Hii ni akili tu ya kuzaliwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu ikanifanya nikafaulu mtihani. Mama mwenyewe hakuamini. Ushawahi kuona unamaliza shule wazazi hawajui kama wewe utakuja kuwa utafanikiwa au utakuja kutoboa kwenye mtihani. Yeah, kitu kama hicho.
Na maisha ya O level, yani kuanzia form 1 mpaka form 4 yalikuwaje?
Mimi niliishia form 2. Sikufika form 4 kusema kweli wa Mungu. Niliishia form 2. Ugumu wa maisha kama yamenzidi, watoto walikuwa wananiangalia mimi, niliachia wadogo zangu wa kike wawili. Mimi ndo kaka pekee nilibaki, kwa hiyo ilibidi nianze kupambana kwa ajili ya kuwalisha wadogo zangu, kulipa kodi, kuishi na watoto na wadogo zangu, kuwasimamia wa shule. Kwa hiyo ilibidi niache tu shule.
Unajutia kwamba labda ungekuwa na elimu na huu muziki ulionao sasa hivi na fedha, labda ungekuwa mbali zaidi?
Mimi sina cha kujutia kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio mtu pekee ambaye nilikuwa namtegemea na namtegemea mpaka sasa hivi. Kwa popote anaponiongoza ni huko huko, kwa sababu hata kucheza mimi nilikuwa sichezi. Mimi nilikuwa najua kudance lakini nilikuwa sipendi kucheza. Nilikuwa napenda kucheza mpira. Yaani mimi mpira nilikuwa naweza kucheza hata bila kula. Naenda kucheza mpira na njaa, na unajua mpira unahitaji kukimbia, unahitaji energy. Lakini mimi nikiona hata chakula kinachelewa, nawahi mpirani.
Sasa maisha hayo na vipi, mbona ukaona uingie kwenye muziki usicheze mpira?
Muziki sasa ndio likaanza sasa kuniingia, ndio Mungu alinipangia ni kwenye muziki. Kwa sababu nilikuwa naweza kucheza lakini kwa sizingatii. Nilikuwa nacheza for fun, napenda tu muziki. Yeah, kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndo anapanga, na ndio maana nasema hata kuwepo hapa sijilaumu wala sioni chochote, kwa sababu naamini Mwenyezi Mungu ndo alinihitaji niwe hapa na leo niko kwenye Vogue hapa.
Nasikia bana sasa hivi aliyekuwa meneja wako, bosi wako ndio bosi wa Mbosso sasa hivi, na wewe umeacha kufanya kazi kwa anafanya kazi na Mbosso. Kweli nakubali. Kwa hiyo nasikia sasa hivi bana yule kwamba wewe bana yule bosi umeachana naye anafanya kazi na Mbosso.
Haipendi hilo swali.
Ukweli ukoje?
Mimi sina hizo taarifa na siwezi kulizungumzia sana, lakini naamini kila kitu kiko sawa. Mimi najua kila kitu kiko sawa tu.
Wewe unafanya kazi bado na huyo mtu?
Kila kitu kiko sawa.
Hajasema bana tuna msanii mwingine tunamsupport.
Kila kitu kiko sawa kwa sababu mimi ni mpenda maendeleo ya kila mtu. Mimi sijawahi kuhusika kwenye jambo lolote la kuzuia riziki ya mtu. Na kuambia kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mimi ni mtu ambaye kila riziki ya mtu naiacha iwe riziki yake. Sijawahi kuchukia, sijawahi kuamini kama chochote kinakuja kwa ajili ya kuziba riziki yangu. Mimi siamini kwenye hilo. Na ndio maana tangu kipindi na haso nilikuwa na watu walikuwa wanataka kunisupport, nilikuwa nawapa wenzangu wasapotiwe kabla yangu mimi, japokuwa mimi mwenyewe pia nilikuwa siko kwenye mazingira mazuri, nilikuwa kwenye shida, lakini nilikuwa naweza kutoa nafasi kwa wanangu kwa sababu nilikuwa naamini mimi na njia yangu, na njia yangu mimi ina flow yenyewe, haipitii kitu chochote.
Unajua watu wanasema changamoto sio zinakuwepo, lakini changamoto pia ni njia ya Mungu kukupitisha katika sehemu fulani ili uflow katika sehemu unayotakiwa. Yeah.
Sasa wewe na Mbosso mnaongea?
Yeah, sana, na nilikuwepo kwenye uzinduzi.
Okay.
Yeah.
Ila mjagusia hilo swala wala nini?
Sasa tunagusiaje swala kati hamna tatizo lolote? Yes, kila kitu kiko poa.
Na hata kama ikitokea akisema bana yeye kule ana support kule, unaona ni sawa kwa sababu uzuri na yenyewe kila vitu vyenu vinaenda sawa.
Ndio maana rudi pale pale, sijawahi kuwa kizuizi cha riziki ya mtu yoyote. Naamini kwenye Mungu, naamini kwenye kusaidiwa na Mwenyezi Mungu, naamini kwenye kusaidiwa na watu. Nikiwa kama dogo ambaye nimesaidiwa kutoka mtaani na nimepitia maisha mtaani, naheshimu kila nafasi ya mtu na kila mtu anapotaka kumsaidia mtu mwingine. Naheshimu kwa kiasi kikubwa sana.
Nimesikia pia bana umehama pale ile jumba ulituita ukatutambulisha bana, nimeambiwa kama jamaa atakachimba Chino.
Hizo pia taarifa za hizo sina. Mimi najua nalala.
Pale pale hapo.
Najua nalala, hamna tatizo lote, niko pale pale. Sasa sijajua, sijui hizo taarifa sina hizo. Ndio umenipa wewe mara ya kwanza mkubwa wangu.
Bana akasema tunaweza kushuhudia bana sasa hivi Chino magari kama hataongezeka tena, upepo utakata.
Kikata ni Mungu kapanga. Sina cha kumlaumu wala sina wa kumlaumu. Ila kama Mungu hajapanga nitaendelea kuwa hapa mpaka sasa hivi na mipira itaendelea kuwepo. Si umeona imeongozana? Yeah.
Na vijana wako uko nao vile vile.
Vile vile maisha yale yale. Yeah.
Na kumaliza Chino, tunaifahamu una mambo mengi, una majukumu mengi ya kufanya, ungependa kuambia nini mashabiki wa muziki wako?
Mimi ninachoweza kuambia wajiandae kwa saundi mpya. Wajiandae kwa kumuona Chino mpya. Wajiandae kwa kizazi kipya ambacho chenye upendo wa kweli na kusaminiana. Ushanielewa sijui? Kwa sababu mimi kuna kitu nakiona mbele yangu kikubwa na nawish pia nikikamilisha, kwa sababu mimi huwaga ni mbishi, napendaga kila kitu kitimie ninachokitaka kukikamilisha. Na mara nyingi namshirikisha Mwenyezi Mungu na huwa na win. So watu wategemee saundi mpya, watu wamtegemee Chino mpya. Unanielewa sijui? Na ndio maana sababu ya kuwa kidogo down. Magoma yanalia, lakini bado fujo zangu nimezituliza kwanza, kwa sababu nilikuwa najitengeneza kwa kuja kuwa Chino mpya. Na ndio maana hawakuambia waje kuniona, kunijua mimi kwa upande mwingine wa kimziki. So unanielewa?
Kwa fujo zitaendelea.
Fujo zinakuja.
Sasa hivi mambo ya private jet yatakuwa mengi sana.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu bro, hakuna kinachoshindikana, kwa sababu hata huyo anayepanda private jet leo au hao ambao wanapanda kwenye private jet leo walianza na sifuri. So why na mimi nilioanza na sifuri nisije? Au why kesho Dogo Sergeant naye mwenye sifuri asije kupanda? Hichi ni kitu ambacho kila mtu atakiwini kwa Mungu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wote watoto wa kimaskini, wote tulikuwa tuna zero na tuna future ya kupambana, na tuna future, tuna hasira, tuna nguvu, tuna moyo, tunamtegemea Mungu, tunafika tunapotakiwa.
Inshallah Mwenyezi Mungu akujalie mzee.
Amina sana.
Bless my brother.